Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia.
Door of Hope to Women and Youth Tanzania ni taasisi iliyojidhatiti kusaidia, kuwezesha na kutetea wanawake na vijana hapa nchini. Taasisi yetu inatambua nafasi ya mwanamke kwenye kuchagiza ustawi wa maendeleo ya nchi na watu. Kama taasisi, tunaona umuhimu wa kuonesha umoja na kuunganisha nguvu na jitihada kwa serikali na wadau wote wa wanawake kusherehekea Siku ya Wanawake Duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo Machi 8 ya kila mwaka. Siku hii ilianza kutokana na jitihada za wanawake 15,000 mwaka 1908 walipoandamana mjini New York, Marekani, wakishinikiza kupunguziwa muda wa kufanya kazi, ujira wa kuridhisha na haki ya kupiga kura, ambapo mwaka mmoja baadaye chama kimoja cha kisoshalisti kilitangaza kuwa ni siku ya kwanza ya kimataifa kwa wanawake. Siku ya kimataifa ya wanawake duniani imekuwa ni siku ya kutathmini maendeleo ya wanawake katika jamii kwa nyanja za kisiasa na uchumi. Katika jamii zetu wanawake huachwa nyuma na kutopewa kipaumbele katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo na ya kimaamuzi, jambo ambalo linawanyima usawa na pengine wengi wao kutofika au kuchelewa kuyafikia malengo yao. Pamoja na hayo, baadhi ya wanawake wanakuwa wepesi wa kukata tamaa katika kupigania haki zao au mapambano ya kuimarisha misingi ya kimaendeleo. Lakini kwa dunia ya sasa tunashuhudia mabadiliko ya kasi kubwa kwa wanawake kujitambua na kuamua kusimama peke yao bila kutegemea wanaume na hatimaye kupiga hatua kimaisha. Ni kupitia Siku ya Wanawake Duniani, shirika la Door of Hope tunapata nafasi ya kuhamasisha wanawake na jamii kwa ujumla juu ya umuhimu wa kutambua uwezo na mchango wa wanawake katika kuchangia na kuleta mabadiliko. Huyu ni mwanamama Imelda Rugaijam ambaye amekuwa na historia ndefu kidogo juu ya safari yake ya mafanikio kimaisha, akitoka kuwa mtumishi wa umma katika moja ya taasisi kubwa za kifedha hapa nchini na baadaye kuwa mjasiriamali. Haikuwa kwa matakwa yake mwenyewe kuacha kazi katika taasisi hiyo, lakini kutokana na mahitaji ya taasisi na mabadiliko ya kiteknolojia kwa wakati huo, mwanamama huyu akalazimika kuachana na kibarua hicho mwaka 1997 na kuanza maisha mapya ya kupambana mtaani huku akiwa mjane wa watoto wawili.
Maana baada ya kutoka kazini nilikuwa ni mdogo na nilikuwa nimefiwa na mme. Kwa hiyo nikaona kama Mungu amenitenga. Nikafikiria nifanye nini. Kila nilichokuwa najaribu kufanya nikawa kwa kweli siwezi kuelewa. Nikaamua nirudi kijijini, nikaona siwezi tena kurudi tena kijijini. Lakini Mungu akanisaidia, kuna kijana mmoja alikuwa anauza nyumba yake iko pale CCM wilaya. Akaniuzia ile nyumba na mimi nikaangalia kitu kilichokuwa ni cha shida sana Mtwara. Kulikuwa hakuna guest ambazo ni self. Kwa hiyo niliweza kubanabana kile kila changu, nikatengeneza vyumba vinne self ambavyo kila chumba ilikuwa ni shilingi 5,000. Nikawa na uhakika naweza kupata shilingi 20,000 kila siku. Nikitoa na matumizi, kwa mwezi nikaona kwamba naweza nikapata hela niliyokuwa naipata benki. Yaani kitu kilichokuwa kinanisukuma nipate mshahara niliyokuwa naupata kusudi nisiyumbe.
Lakini je, mwanamama Imelda aliwezaje kumudu kuwasomesha watoto wake wawili alioachiwa na marehemu mume wake pamoja na kuhakikisha hatetereki kimaisha?
Nilikuwa na majukumu ya kuwalea watoto wangu ambao baba yao alikuwa amewaacha, mkubwa na miaka 5, mdogo na miaka 3. Kitu hicho kilikuwa kinaniuma sana. Nilikuwa nafikiria wao watoto sijui, yani nilikuwa naona watu wanauza karanga, najua wanangu ndo kazi yao. Nikiona watoto wanaosha magari, najua wanangu ndo itakuwa kazi yao. Ila nashukuru Mungu alinisaidia kwenye shughuli hizi ndogo ndogo, nimeweza kuendelea mpaka nikawasomesha.
Inaaminika kuwa mwanamke anayefanya biashara ya kuuza baa ni muhuni na huonekana kama ni moja ya kazi za mwisho kabisa kwa wanawake wanaoshindwa kufanikiwa kimaisha. Lakini hali ilikuwaje kwa Imelda?
Yaani ilivyokuwa inaaminika ni kwamba wanawake wanaofanya kazi za baa wanakuwa ni wauni na wanakuwa wanatembea na wanaume tofauti. Lakini mimi hilo nilisimamia. Nilijua mimi natafuta nini, nikafanya hizo kazi. Yaani sikujihusisha na masuala ya wanaume. Sana sana wanaume walikuwa wanakuja, ila mimi nilikuwa naona kama kila mwanaume anayekuja mbele yangu nilikuwa naona anataka kuniibia hicho nilicho nacho.
Maamuzi ya baadhi ya wanawake kuachana na taaluma zao walizosomea na kuamua kujikita katika shughuli za kujiajiri kama ujasiriamali na kilimo yanabainika pia kwa mwanadada Leonarda Kokubelwa ambaye ni mtaalamu wa teknolojia ya kompyuta aliyeamua kujikita katika kilimo.
Fika mwaka wa 2010, technology ina change very fast, na nikiangalia future na issue ilivyo, nikaanza kuona kwamba no, inabidi ni venture kwenye another pia, ni diversify. Na kitu kikubwa kicho ni sukuma ku diversify, nimeona kwa future huko kwa mbele ninaposoma vitabu na nini, naona main business ambayo itakuwa ni nzuri ni ile biashara ya kilimo na ku add value kwenye the whole chain.
Pamoja na kufanya maamuzi magumu ya kuachana na taaluma yake na kujikita katika kilimo, mwanadada Leonarda ameweza kupata mafanikio gani katika kilimo?
Mafanikio makubwa ambayo ninaweza nikayasema, kwa sababu mimi ninapo develop lile ni family shamba, kitu kikubwa kwanza kuna mikorosho ambayo naiweka, ambayo sasa hivi unakuta kwamba production ndogo ndogo imeshaanza. Lakini mafanikio pia makubwa kama kwa sasa ufuta ukilima unapata pesa, kwa sababu learning cost tayari imeshaanza kushuka kwa sababu ya ile mechanization. Lakini kwa sababu bado ninaendelea kudevelop, kwa hiyo bado unakuta bado ile breakthrough haijafika, au tuseme to break even ya vile nilivyo plan bado.
Moja ya changamoto kubwa zinazowakabili wanawake katika harakati zao za kutafuta maisha ni kuombwa rushwa ya ngono, licha ya kuwa wagumu sana kukiri wazi juu ya suala hilo. Vipi kwa Leonarda, hili unalizungumziaje?
Mimi sijakumbana nayo pase, kwa maana ya kwamba nafikiri ni vile nilivyo, yani foundation nilivyojiweka na msingi mzima ninavyoishi. Kwa maana ya kwamba nilipokuja hapa huwa kuna mavazi yangu fulani navaa. Na pama na piga jeans, na most of the time nakuwa na labda safety boots, alafu navaa t-shirt zangu fulani. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasema huyu Dangote, huyu Dangote huyu, kumbe sio Dangote. Alafu pili, na hakuna mtu aliokuwa anaamini kwamba mimi ninalima. Walikuwa wanafikiri kwamba niko kwenye another business.
Mimi nadhani ni msimamo. Usipokuwa na msimamo, hata ukiwa na vitu kama hivi unaweza ukajikuta una nani, unafanyiwa ukatili. Lakini mimi nina msimamo wangu tu.
Salma Mkalibala ni mmoja wa wafanyakazi wakongwe wa kike katika kituo cha redio cha Safari FM hapa mkoani Mtwara, ambaye amepata mafanikio mengi akiwa kama mtangazaji wa vipindi mbalimbali na mwandishi wa habari, lakini anakiri kuwa wanawake wanakumbana na vikwazo vingi katika vitengo mbalimbali maofisini, ikiwa ni pamoja na masuala ya kushawishiwa kimapenzi.
Uandishi wa habari kwa sisi wanawake una changamoto sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wamiliki wa vituo vya redio, wa television, magazeti ni wanaume. Na ukienda katika hivi vituo unapata changamoto kwa sababu unapata vikwazo. Kuna vikwazo ambavyo vinaonekana moja kwa moja kwamba mtu hataki kukuajiri, lakini kuna vile ambavyo havionekani kwa sababu tu ya interest za watu. Sisi tunapitia changamoto nyingi sana. Unakuta mtu una taaluma yako, una vyeti vyako, unaenda kuapply kazi, lakini mtu analeta kwanza masuala ya mahusiano. Kuna masuala ya mahusiano kwanza yanatangulia baada ya wewe kukuona kwamba unaweza. Na hii sio inafanywa na waajiri, lakini waajiriwa ambao wamepewa zile department, ama niseme head of department zile, ndio wamekuwa wakifanya hivi, hasa ambao wanafanya katika habari. Unaweza kukuta labda ni program manager, ama ni chief editor, ama ni kiongozi wa hilo eneo, kama ni manager mwenyewe. Kwa unakuta kwamba unapata changamoto.
Lakini vipi kwa upande wako Salma, umewahi kukumbana na aina hii ya rushwa katika harakati zako?
Kwa mimi binafsi siwezi kusema kwamba imenitokea au haijatokea, lakini wapo ambao nakaa nao wanaelezea moja kwa moja. Lakini hiyo ni changamoto ambayo ipo kwa wanawake katika sekta nyingi sana, si tu kwenye habari. Jua kwamba ipo na wanapata changamoto hasa kwa new generation.
Mahakama ni moja ya taasisi zinazoaminika katika kutoa haki kwa wananchi juu ya kesi mbalimbali zinazowakabili, ambapo wanawake wanashuhudiwa wakipata nafasi ya kuzitumikia taasisi hizo katika nafasi mbalimbali. Elizabeth Misana ni hakimu mkazi mfawizi wa mkoa wa Mtwara, anazungumzia tatizo la rushwa ya ngono katika maeneo ya kazi na namna linavyowakumba wanawake.
Hili swala la rushwa ya ngono, swala hili lipo. Swala hili lipo kwa sababu wanawake wengi wanapokuwa wanaomba kazi makazini kwa waajiri wao, wanaombwa rushwa ya ngono ili waweze kupewa kazi, waweze kuajiriwa.
Lakini wanawake wengine wanapokuwa wameajiriwa katika kufanya kazi, wanakumbwa sana na tatizo la rushwa ya ngono pale ambapo wanahitaji kuomba ruhusa.
Licha ya kuhudumu kwa kipindi kirefu akiwa kama hakimu, lakini Mama Misana anakiri hajawahi kuhukumu kesi ya rushwa ya ngono.
Katika taasisi mimi ninayoitumikia sijawahi kuhukumu kesi ambayo inahusu rushwa ya ngono. Na kesi hizi kwa kweli ni mara chache zinaripotiwa na waathirika. Yaani mwanamke anapofanyiwa kitendo kama hicho, wanaogopa walio wengi kuripoti. Na ndio maana huwezi kukuta kesi za namna hii katika mahakama, mfano kwenye mahakama zetu huku huwezi kukuta kesi za namna hii.
Hili swala lipo kwa sababu wanawake kama ulivyosema kwenye swala zima la kiuchumi wanafurukuta, wanatafuta ili waweze kutunza familia mathalan. Lakini unakuta kwenye swala la ngono, unakuta kuna mabinti au kuna wanawake ambao labda ana uthubutu wa kukimbia hata mgambo, lakini anapata kazi kwenye makampuni. Na hii issue ipo hapa kwenye mkoa wetu, ni kitendo cha ukatili ambacho kipo kinafanyika. Unakuta mwanamke imetokea labda supervisor amekuja kazini, amekuta tu ile anasinzia, amekuta anasinzia, basi anamwambia kwamba andika barua ya kuacha kazi, na kama hutaki kuacha kazi basi inabidi ufanye na mimi tendo la ngono ili uendelee na kazi.
Lakini pamoja na maamuzi ya wanawake hao kuachana na taaluma zao na kujiajiri, huku wengine wakifanikiwa katika taasisi zao, bado kumekuwepo na changamoto wanazokabiliana nazo.
Changamoto nilizopitia ni nyingi, kupata misukosuko ya kukosa ada, huku ninasoma, huku nalea watoto nikitokea nyumbani. Kwa hiyo nikirudi nyumbani nalazimika kuwajibika na kazi za nyumbani. Wakati wenzangu wamelala, mimi nalazimika kuamuka kwa ajili ya kujisomea pia, kwa sababu muda unakuwa hautoshi. Nikirudi nyumbani natakiwa nifanye kazi za nyumbani, nipike, niangalie watoto, maisha yanaendeleaje, wanaoga, wametoka shule, natakiwa niangalie namna walivyosoma shuleni, wameandika nini kwenye madaftari, maendeleo yao ya shule yakoje. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto nyingi, lakini katika kujituma sikuweza kuteteleka hata kidogo. Nilimaliza masomo yangu kwa ufaulu.
Changamoto ni kwamba rasilimali. Ninaposema rasilimali ni kwamba jamii ya hapa mjini ni rahisi kuifikia na tunaweza kuwafikia kwa sababu ni mimi ninaweza, ninajitoa, ninaweza kumfikia mtu akiwa Chikongola, akiwa Magomeni, akiwa Kisutu, akiwa Tandika. Lakini kuna jamii iliyopo pembezoni. Mathalani kuna watu labda wapo huko Mtawanya huko, huwa tunawafikia lakini si kwa mara nyingi. Kuna watu wako hata Mikindani, Jangwani huko tunawafikia lakini kwa mara chache, yani mpaka kuwe kuna siku maalum. Kwa mfano kwenye wiki hii ya mwanamke tumeweza kuongea na wanawake, na wanawake wana changamoto. Lakini sasa unaweza ukakuta mwanamke mwingine anashindwa kujua wapi aweze kusema au kupaza sauti yake ili aweze kusikika.
Nini wito kwa wanawake wengine ambao pengine wanakatishwa tamaa kutokana na kukumbana na vikwazo mbalimbali wanavyopitia?
Wangu na washauri kwamba wasikate tamaa, kujituma, kuongeza juhudi, kujifunza ni sehemu ya mafanikio katika kazi. Kwa hiyo tusikate tamaa sisi kama wanawake, hasa sisi ambao tunachipukia, tusikate tamaa. Kujituma ndo kila kitu, kujiongeza katika maisha, maarifa pia nako kunasaidia katika kazi.
Kuwaambia wanawake wenzangu ni kwamba kilimo ni kama nchi, msemo wanasema kwamba ni uti wa mgongo wa taifa. Kwa hiyo ukizalisha usiangalie faida ya sasa, yani fikiria mbele kwamba miaka kadhaa ijayo unapo invest, fikiria vizazi miaka 20, miaka 10 ijayo. Nafikiri hiyo ndo kitu ambacho pia ninaweza nikakisema kwamba ni cha muhimu sana kwa wanawake kuhakikisha tunajitia moyo kwamba tufanye kazi. Alafu shida kubwa ambayo nimeipata kwa huko Mtwara, unakuta kwamba wanawake hata ukiwaambia tukusanyike Tufanye kitu cha pamoja. Baada ya kuwa nimeshajaribu kutafuta msaada, unakuta kwamba ukikusanya wanawake, labda hata tukusanyike, unamwambia wewe investment yako ni nguvu yako, uje ulime. Wanatendi ya kuona kwamba ninaibiwa, yani ninadanganywa.
Mimi ninachowaambia kina mama wenzangu, ninashukuru wengi huwa wananifuata kuniuliza nimefanyaje na nimefikaje hapa nilipo. Ninawashauri wajitume. Wakina mama wengi kwa kweli hawapendi kujituma. Wakina mama wengi wanakata tamaa, mtu akijaribu kidogo anakata tamaa, lakini bila kukata tamaa unaendelea. Yaani kufanya kazi. Wakina mama kwa kweli wakifanya kazi, mimi naona wengi wanachipuka, lakini wengi wanachipuka, wanafanya biashara zao, unaona zinawalipa, na wasichague. Wasichague, waangalie sehemu yote yenye fursa, waingie wafanye biashara.
Mimi nitoe wito kwa wanawake, safari ya mafanikio ni ndefu sana. Kinachotakiwa mwanamke, usikate tamaa. Uweze kuthubutu kuamua kufanya jambo fulani. Ukiamua kufanya jambo fulani utafika mbali. Kama mimi ambavyo nimeanza kazi kama karani na leo hii ni hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa. Na sasa hivi pia kwamba niko kwenye hatua nimeanza kusoma hasa shahada ya sheria, lakini sasa hivi nasoma shahada ya uzamivu. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo wanawake wenzangu, msikate tamaa. Ninatoa wito, chochote kile ambacho unakuwa na wito nacho au unachokiamua kukifanya, usirudi nyuma, songa mbele. Usikate tamaa, fanya kazi kwa bidii ambayo umeikusudia. Mwenyezi Mungu atakusaidia, utafika mbali.
Kwa kutambua nafasi ya mwanamke kwenye kuchochea maendeleo ya kijamii hapa nchini, Door of Hope tunaendelea kuona umuhimu wa kuwaweka pamoja wanawake kwa kuwajengea uwezo kupitia nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii, teknolojia na katika masuala ya uongozi na uraia. Jicho letu na jitihada zetu ni kuona usawa wa kijinsia kwa kuondoa aina zozote za ukatili dhidi ya wanawake na hasa ukatili wa masuala ya rushwa ya ngono maeneo ya kazi. Door of Hope tunaendelea kuwafikia wanawake wote na kushirikisha wadau kwenye maeneo lengwa kupitia kampeni yetu ya miaka miwili inayosema Mwanamke Simama, Paza Sauti, Chukua Hatua kutokomeza ukatili wa kijinsia na rushwa ya ngono maeneo ya kazi.